An Aisha radhiyallahu anha qalat: ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط بيده ولا امرأة ولا خادما إلا أن يجاهد في سبيل الله، رواه مسلم. Aisha radhiyallahu anha, Ummul Mu'minin, ambaye alikuwa ni mmojawapo katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ndiye aliyempenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, amueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusema: ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu biyadihi bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kupiga chochote qattu kwa mkono wake, wala mra'atan wala khadima. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumpiga yoyote katika wake zake, wala kumpiga hata mfanyikazi, hata akawa ni mtumwa kwake yeye. Hakuwahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpiga, illa an yujahida fi sabilillah, isipokuwa akiwa katika jihad fi sabilillah, basi hapo atapiga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni masikitiko makubwa kupata baadhi ya waume kuwa wanapokosana na wake zao moja kwa moja ukimbilia katika kuwapiga wake zao, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo amelitaja katika kitabu chake, wadribuhun. Lakini ndugu yangu Muislamu, mbora wa aliyefahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaonyesha kuwa ubora zaidi ni kutouenua mwanamume mkono wake kwa mke wake, na hata ikitokea katika kufikia wadribuhun, rudi ukatizame wanaovioni wamezungumza vipi katika jambo hili. Kwa hiyo mwanamume, chunga mkono wako, usiunyanyue kumpiga mke wako, kwa sababu asli ya mwanamke ni dhaifu, na wewe mwanamume Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba tofauti, una nguvu. Kwa hiyo usitumie nguvu zako ukamdhulumu mke wako, wallahi utakwenda kuulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni qudwa na mfano mzuri kwetu sisi, hajawahi kumpiga yoyote katika wake zake. Na tusiseme kuwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam baina yao kulikuwa hakutokei aina yoyote ya maudhiko. La wallah, wanawake ni wale wale wanaoishi leo na wale waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukirudi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaisoma vizuri, utaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamiliana na wake zake wakati wowote panapotokea maudhiko ndani ya nyumba yake. Ibadallah,